Bwana Yesu asifiwe. Mimi maoni yangu ninaona kama spiritual maturity sio dhambi, it is the process of growth, kwa sababu wakati umeokoka, Roho Mtakatifu kuna kazi anafanya ndani yako na anakupeleka kiwango kimoja hadi kingine. Kwa hivyo spiritual maturity is a process.
Okay, tuwashangilie kwa makofi. Asante. So wameweza kutuelezea, watu wameweza kutuelezea vizuri about spiritual maturity. As we go on, tutaweza kuona ni dhambi je ama iko vipi? How does God classify it? So one thing ambayo nimeweza kuandika hapa, ambayo tunataka kuangalia mambo muhimu, kwa sababu tumeona ya kwamba kama mtu hatakuwa responsible ama kama mtu hatakuwa mature, itakuwa vigumu sana kuwa tukuaminie, ama Mungu itakuwa vigumu sana kukuaminia pia hata hali ya maisha ya kawaida. Ha? Itakuwa vigumu kwa kuaminia mtoto. Mtoto hawezi kuwa unaendesha gari kwa highway alilie steering, umpatie, huwezi mpatie steering, si ndio? Kwa sababu hata kama anaona ni fun kudrive hiyo steering, anaweza cause accident. Yeye kwake ni fun na anaweza sikia vibaya sana akinyimwa ruhusa ya kucheza na gari yao, lakini maybe anaweza patiwa mahali imesimama, ambiwa acheza tu nayo, lakini kwa highway atakuwa he will not be allowed to do so. Na if he will be allowed to do so, he will be under the guardians. The guardian ndiye atakuwa na anaendesha, so he may feel he is driving it, but it's under the guardian. So that's what is making the topic of today, ya kwamba kama hatutakuwa responsible kwa kiroho kama vile tumeelezewa, tunaweza kosa kuchukua sehemu yetu ya mali, na tunaweza hata kama tutachukua kwa kipimo, kwa sababu tutakuwa ada mtu, kutakuwa na mtu ambaye atakuwa na anatuangalia, kwa sababu sisi tumekosa kuwa watu ambao ni responsible. Kumbuka ya kwamba tumesema this is the year of God inheritance. So we want to see the things that can deter us, ama vitu ambazo zinaweza tuzuia kuchukua inheritance ambayo tunaamini ya kwamba mwaka huu ni mwaka wetu wa inheritance. Na jambo moja ambao tutaangazia siku ya leo ni kukua responsible ama kukua kiroho. Na tukasema hivi ya kwamba mtu itakuwa vigumu sana pia Mungu kukuaminia kitu kama wewe ni unresponsible ama mtu ambaye hajajukumika. I think that is a word ya Kiswahili. Hajaweza kujukumika, anaweza patiwa hii na aipeleke vile ambavyo inafaa kulingana na maandiko. So jambo la kwanza ambalo nimeandika ni kwamba fear of God rather than the fear of men. Tuangalia mambo ambayo ni muhimu katika kukua kiroho. Ni mambo gani ambayo ni muhimu? The essentials of spiritual maturity, which will help us to grow so that we can be in a position to inherit the inheritance that we are believing God this year. So we want to see things that ambazo tunaweza kuwork out ili Mungu atusaidie na tukaweza kuwa watu ambao watarithi mali. So jambo la kwanza ni fear of God rather than the fear of men. And I have noted, mature Christians are not really worried about what others think of them, but they are concerned about what God thinks about them. Wale ambao tutasema ni mtu amekua ama kiwango cha kukua kwa kiroho ni mtu ambaye hataweza kushtuliwa sana na yale ambao watu watasema, bali atakuwa concerned ama ataangazia sana yale mambo Mungu anamuongoza kufanya, kwa sababu wakati mwingi watu watataka ufanye kulingana na vile wanapenda, lakini Mungu kuna yale mambo Mungu ametuongoza kufanya. So mature Christian ama Mkristo ambaye amekomaa, utakuta ya kwamba ni Mkristo ambaye he is not worried ama hashtuliwi na yale ambao watu watasema ama wanaweza kufanya, lakini anaangazia kufanya mapenzi ya Mungu. Men please us instead of God please us. Na tumesema hayo. So you can know that God pleasers will definitely attract a lot of wars. Kama vile tumesema, if you become a God pleaser, you can be sure that shetani ambaye ni adui wetu lazima kupitia kwa watu atakuwekea vita, kwa sababu unataka kufuata mapenzi ya Mungu. Kuna mambo ambayo unataka kufuata mapenzi ya Mungu. That's why unakuta ya kwamba Wakati umeamua ya kwamba nitafuata mapenzi ya Mungu, utajikuta ya kwamba utajikuta hali ya vita. Utakuta ya kwamba watu watakuita majina. Kuna wakati utakuwa unafuata Mungu, unasema mimi nataka kufuata Mungu, usikie watu wamekuita mjinga. Kama wewe ni kijana unasema mimi nataka kuishi maisha ambayo ni matakatifu, vijana wengine wanaweza kuita fala ama mjinga. That's what it means. Hata pia sisi watu wa kawaida, kuna watu watasema na wewe ni mjinga, wewe haujachanuka. Kuna hiyo watu wanasema wewe bado haujachanuka vizuri kwa hii maisha. It is because you want to follow God instruction. Remember that sometimes God instruction appear foolish to common people, people who do not believe, so they may not believe you. And when you are pursuing God, ama unataka kufanya mapenzi ya Mungu, unaweza kuta ya kwamba watu hakuelewi. Watu watakuita majina, watu wanaweza sema wewe ni muoga kwa sababu you are not a, for instance, thank you. For instance, unakataa kujiulizia, unakataa kurevenge. Watu wanaweza sema wewe ni muoga kwa sababu umekataa kurevenge. Lakini unakataa kurevenge kwa nini? Kwa sababu unajua ya kwamba revenge belong to God. So people can call you names when umeamua ya kwamba utafuata njia za Mungu ama umeamua kuogopa Bwana Mungu wetu isipokuwa ya watu. Note that I have noted, God opinion must come first, unlike opinion of men, the opinion of men second. But I have said there is a place for men or the opinion of men. Only that the opinion of God come first. But there is a place for men opinion. Men also are used by God. They can guide us. The people who are older than us can guide us. Of course, through the scripture, ama kulingana na maandiko kwa njia ambayo inafaa. So there is the place for God and there is a place for the people. But God always come first. So it does not matter what people say, but God must always come first. Kama utaweza kukomaa kama Mkristo. Tupatie kitabu cha Proverbs. Proverbs 1:7. The fear of the Lord is the beginning of knowledge, but fools despise wisdom and discipline. Kama vile tumesema, usi-expect fools. Fools ni mjinga tu, kwa Kiswahili ambao tunaijua ni mjinga. Usi-expect watu ambao ni wajinga wakuelewe kwa sababu unafuata njia za Mungu. Wakati umeamua utaishi maisha matakatifu, usi-expect watu wakuelewe because they despise wisdom and discipline. Yeah? Hawataona uzuri, in fact hataelewa wakati umeamua kufuata njia za Mungu. Watu ambao hawaamini, watu ambao hawajaelewa njia za Mungu watakuita majina. Pia mahali uko kwa kazini, mahali popote ambao utajikuta, kwa sababu you live with the people. They will call you names. They might not probably call you direct, but they will say things na utasisikia. Utasikia wanasema wewe ni muoga, wanasema wewe ni mjinga, wanasema wewe ni fala, wanasema wewe ni hivi, a lot of things because they cannot understand. The Bible says they cannot understand. They will despise wisdom. Wakati unawaambia mambo ambayo yanafaa, mambo ambayo ya Mungu amesema tunafaa kuyafuata, hawawezi elewa. Pia hawawezi elewa discipline. Yeah? They cannot understand. Wakati wameambiwa hii ndio njia ambayo inafaa, they will not see it because the Bible says that they are fools. But the Bible says the fear of the Lord is the beginning of knowledge. So if you want to be wise, have the fear of the Lord. That is the wisdom that the Bible recognizes. Matthew 10:28. But here Matthew 10:28 kwa haraka kwa sababu ya wakati. Do not be afraid of those who kill the body but cannot kill the soul. Rather, be afraid of one who can destroy both soul and body in hell. Kumbuka ya kwamba maandiko was inspired by God. So God knew at times kuna wakati wewe utaanza kuogopa. Turudishe tu kwa hiyo andiko. Kuna wakati unaweza jikuta unaogopa watu. Watu wanaweza kukuwekea threats. People can threaten you. They can threaten your job, they can threaten your career, they can threaten. Watu wanaweza kukustua na mambo mengi sana ili usifuate njia za Mungu. Yeah? So but the Bible says usistuliwe na hawa ambao kile tu wanaweza fanya ni kumaliza mwili, lakini roho hawawezi interfere na mahali roho itaenda hawawezi fanya nini? They have no capacity. Fear God. Na hata naamini ya kwamba hata wakati mwingi hata hatufikishwi hapo. The things that we call persecution ni vile vitu watu wanaongea kutuhusu, ni zile vitu watu wanatufanyia.
They are not even about death. So the Bible says we should not even be worried about that. Do not be afraid. Kwa haraka tupatie Matthew 16:16. Simon Peter answered, "You are Christ, the Son of the living God." Tuendelee. Jesus replied, "Blessed are you, Simon, son of Jonah, for this was not revealed to you, but by the Father in heaven." Tupatie 6. Okay. Tupatie the book of 1 Samuel. Tukimalizia kwa hiyo point 13, 11 and 14. 1 Samuel, yes. Hapa ni tunaona ni Saul. So tusome, What have you done? Asked Samuel. Saul replied, that is King Saul. "When I saw that the men were scattering and that you did not come at the set time and that the Philistines were assembling at Michmash, I thought now the Philistine will come down against me and at Gilgal, and I have not sought the Lord's favor. So I felt compelled to offer the burnt offering." "You acted foolishly, Samuel said. You have not kept the command the Lord your God gave you. If you had, he would have established your kingdom over Israel for all." Ya mwisho 14. "But now your kingdom will not endure. The Lord has sought out a man after his own heart and appointed him as a leader to his people because you have not kept the Lord's commandments." So tunaona ya kwamba Saul walikuwa wanajitayarisha vita, na kama kawaida they used to offer sacrifice to God as to seek the favor of the Lord or God's direction. Saul ni mtu alikuwa kupitia uongozi wa mtumishi wa Mungu Samuel, alikuwa wanatoa sacrifice ili waweze kuenda katika vita, lakini mtumishi wa Mungu alichelewa. Nao watu wakaanza kupressure King Saul, sorry. Wakaanza kumpressure, na yeye the Bible says I felt compelled. Ama akaona, I think people walianza kumuuliza labda mbona unashinda umegojea huo mtumishi wa Mungu? Si ni mtu tu, sio ni king, si unaweza fanya hii na tuende vita. Yeah? So watu walimuuzia uoga. So he feared the people. Aliogopa soldiers, watu ambao wanapigana na wao wametoroka. Aliona sasa watu wanaenda na hajafanya dhabihu, so akaogopa. So akaamini watu. Most of the time wakati unaogopa vile watu watasema, unakuwaga umetoa imani yako kwa Mungu unaweka kwa watu. That's what happened. So yeye akaweka imani yake kwa watu. Yeah? So he went on na akatoa sacrifice, but we know that caused his end of reign. Yeah? So do not be compelled by what people are doing. Watu wanaweza kukuondokea. Yeah? Mnaweza kuwa mahali watu wakuondokee. Yeah? Wakuondokee kwa sababu unataka tu kugojea mtumishi wa Mungu, ama unataka kuendelea kupitia njia ya Mungu kwa sababu this was the servant of God. But watu wanaweza kukuondokea. You can be compelled kwa sababu ya pressure ya watu. Lakini tunaona ya kwamba kwa sababu ya kusikiza watu, imani yake ikama, Mungu akaweza kukasirika na akasema ya kwamba hata ameondolewa katika mamlaka yake, hataweza kuendelea. So tuende kwa the other point. Point number 2, regular and consistent daily Bible study, prayer and fellowship. Nataka kurudia hapo because it is very important. Regular and consistent daily Bible study, prayer and fellowship life. Nirudie tena, regular and consistent daily Bible study, not just Bible reading, Bible study, prayer and fellowship life. If you do not grow, you will forever remain spiritual infant. Infant ni mtoto. In a need of being spoon-fed and led about by others. Tusipokubali kukua, na tumesema ya kwamba ni kwa sababu ya kuzingatia mambo ya maombi kwa kila siku. Maombi ni It is a daily thing. Maombi ni kitu ya kuomba kila siku, na tutaona ni kwa nini. Consistency si ya kufanywa tu just once, ni kitu ambayo ni ya kuzingatia kila siku. Jioni, mchana, ni kitu all the time. In fact, the Bible says pray all the time without ceasing. All the time, just be meditating about the word of God. And fellowship life. Yeah? I want to say this with a lot of humility. Wewe ni mtoto, nasimaanisha sasa nataka ku make point. Wewe utakuwa ni mtoto kama utagojea mama ama baba wakati akuje akupatie chakula. Hiyo ni ukweli, hiyo hatuwezi pinga. Kama lazima mama akuje, na ni ukweli mtoto mdogo lazima mama akuje ampatie chakula, hata ikiweza wekwa hapo hawezi fikia. Hawani ya ura, hawezi, hata hajui ni nini, he does not know how mambo. Yeye ni agoje, maybe unless akae tu hapo alie. Mtoto akiwa na njaa na ni mdogo atalia tu, he is helpless. So maombi ni chakula ya kiroho. Bible study ni maombi ya kiroho. Fellowship ni chakula ya kiroho. That's what I mean. But you find that kuna wengine wetu wa Kristo tunakula, huwa tunagojea mpaka tukikuja service ama tukikuja Sunday tukule chakula ya kiroho. Sasa si hapo itaonyesha sisi ni watoto. In fact, we will just qualify as watoto. Kwa sababu mtoto mdogo ndiye huwa anagojea mzazi akuje ampee chakula, ambadilishe nguo. And I'm saying this a lot of humility. Kama ni hair, he make his hair. Kama ni kuoshwa, bathing, lazima mtoto aoshwe. Yeah? So itakuwa makosa sana kama tutakaa na uchafu kutoka Sunday mpaka tugojee tukuje tutoe uchafu leo Sunday kwa wazazi wetu wa kiroho. Tunakaa the whole from Monday, Tuesday, hakuna mahali umekula chakula. Wewe unagojea tu Sunday. Unagojea tu Sunday ukuje ulishwe chakula. Na hata hiyo Sunday bado unachelewa. Hiyo una miss. Yeah? And you know one thing? Ukikaa bila kukula chakula, tutajua, kwa sababu kitu ya kwanza utaanza kulia. Kitu ya pili utakuwa very weak. Hata service ukiambiwa userve watu, tutaona ai, huyu mtu kweli atawezana na kuserve watu. Yeah? Utakuwa mtu discouraged. Mtu ambaye hajakula 1 week, umalize 1 wiki moja na sio fasting, you are discouraged. You can even compromise. Upatane na chakula ya mtu hujakula siku tatu na sio fasting, upatane na chakula mahali mtu ama mtu wa kibaadaye kae tu vibaya, wa kibaadaye wa mandazi, unapita naye unaenda unasema sasa hiyo kesi ni baadaye, because you are being compelled by the body. Una feel that you will die. So you see, whenever umekataa kula chakula kia katika hali ya kawaida, physical life, you'll be weak. Yeah? You will sin because you will be compelled to sin. You have no spiritual food. You will sin. You will compromise over the week. You will compromise when that situation comes. You will be discouraged. Yeah? Na pia hautakuwa unavutia kwa sababu you have not bathed. Umengojea mpaka mzazi akuje akuoshe. You see, there are a lot of things that will happen if you do not do these things. And this is very serious. If you do not pray daily, on a daily basis, if you do not have time to read the Bible and study, time for fellowship. Na hii si ati itatuweka uncomfortable sana. It cuts all across. Hata mimi kuna mambo naangalia hapa naona hapa kuna utoto. Naona tu utoto mahali fulani, kuna mahali nafaa ku pull up some socks. So I have said that you will show, there will be signs, and I have noted them. And maybe let me just ask. What are the signs of a weak Christian? Weak, mtu ambaye ni weak. Ni signs gani huwa Mkristo ambaye ni weak anaonyesha? Njoroge, tupatie microphone. Patia Devi atuambie how a weak Christian anaonyesha huyu Christian ni weak. Hajakuwa akikula chakula cha kiroho.
Kwa maoni yangu, Ni not being prayerful.
Atakuwa mtu ambaye sio wa maombezi. Haya, ha? Kuja kwa Pastor Catherine. Atuambie, tunataka kujua signs. Huyu mtu huyu hajakula, mtu ambaye hajakula chakula ya kiroho for 1 week.
Bwana asifiwe.
Amen.
Inakuwa shida hata kusoma neno la Mungu.
Itakuwa shida, hawezi concentrate. Thank you. Haya, ruka. Ruka, ruka, enda pale kwa wazee pale nyuma. Patia pastor atuambie.
Hata akiambiwa pengine afanye kitu jambo, anakuwa weak, hawezi kutenda jambo, hata kama ni kuimba, anakuwa ni mtu ambaye pengine ni mdhaifu.
Ni mdhaifu. Ameshushika. Na tuwapigie makofi kwa sababu anasema mambo ambayo ni ya kweli. Pita hivi, pita hivi, kuja hapa. Yes, patia tuambie ishara ya mtu ambaye hakuli chakula, especially cha kiroho.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwangu utaweza mjua na tabia zake. Atakuwa labda mtu wa hasira, mtu mwenye hawezi jisimamia, mambo zingine lazima aambiwe. Ukimkasirisha tu mahali ama mkwaze, na kwa sababu hana ile neno ndani yake ana react.
Ni kweli, a hungry person is a hungry person is an angry person. Si ndio huwa tunasema? Mtu ako na njaa anaweza fanya mambo ustuke. Enda kwa Mama Sara, Elda.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati mtu ana chakula ya kiroho, hata majaribu ikikuja anaanguka haraka sana na anarudi nyuma.
Yes. Tumesema anaweza pita na chakula ya mama wa kibanda. Thank you. Apatia shosho atuambie. Huyu ako hapo nyuma yako. Atuambie ishara moja ya mtu ambaye ako na njaa ya kiroho.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu akiwa na njaa ya kiroho, hata akipatwa na jambo hataweza kuomba, ataenda kutafuta mashauri kwa watu sababu ana njaa.
Hebu mpigie makofi. That is powerful. Yeah. Haya, kuja hapa kwa Elda atuambie jambo lingine. Naona tunaelewa, tunaendelea vizuri sana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu akiwa na njaa ya kiroho hataweza kustahimili mambo hata ikimpata.
Hataweza kuwa na self control. Thank you. Haya. I'll just stand a few from what we have seen. Watu ambao wanakataa chakula ya kiroho tutawajua hivi, kwa sababu na wasiseme ni judge, kwa sababu sometimes people say we are judging. No. The Bible says that we shall know them by their fruits. Si ndio? Their fruits. So we have the tuko na ruhusa ya kuona matunda. So discouragement. Mtu wa mtu by the time tunapatana na yeye hajakuwa na neno, hajakuwa na wakati wa maombezi, hajakuwa na wakati wa fellowship. Discouragement. Haya, another thing, compromise to sin. Hawezi kusimama kama vile Elder amesimama. Hawezi. Hawezi jizuilia. Itakuwa vigumu kujizuilia. Compromise to sin. Lack of zeal. Kuna watu vijana wanasemaga psych. Nasikia kama sina psych ya church leo. Nasikia kama sina psych ya kufanya hivi. Sina psych. That's what wanasemaga. Ni sign ya kukosa chakula. Weak faith, because you shift your faith now to people. Yeah, you shift your faith to people, not God. Hakuna word, because the Bible says faith comes by hearing and hearing by the word of God. So ukikosa chakula, hata faith, no. Poor decision making, because the Bible has wisdom of life. It is the Bible that's hiyo ndio huwa inatuongoza, tunajua wisdom, tunajua yale ambayo tunafaa kufanya na how to do them. So you find that mtu tu anafanya tu mambo anajiuliza baadaye, mbona nilifanya hivi? So you find people who are making decisions which are not right because they do not hawaja kuwa watu wa kukula chakula, because they don't have wisdom, and wisdom comes from the scripture.
Prone to false teachers. Yale Joshua ametuambia. He will be prone to false teachers. Ataenda kuuliza kwa sababu atapatwa na mambo na yeye atakimbilia watu kuwauliza vile how to handle this and this and this. Watabebwa na upepo wowote ambao utakuja, upepo wowote, any wind itaweza kuwabeba. That's why watabebwa, wataona wanataka kusikiza mtu fulani kwa sababu wamefika mwisho. Hawatasikiza Mungu, wataka kusikiza mtu. Any solution ambayo itakuja njia zake, ataenda na hiyo solution. No growth, for they do not know God's purpose about their life. Mtu ambaye amekataa chakula ya kiroho, kusoma maandiko, maombi na fellowship, hataweza kuelewa ni nini Mungu ameweka ndani yake. Hataweza kuelewa. He will not know what God has, the direction. Mtu directionless, hajui ni wapi, where, what should I be doing, what should I say, what, yani hataelewa hiyo mambo. He will not grow. Fear and anxiety. Mtu atakaa na uoga. He will not have peace. Yeah? Due to lack of truth. Haelewi ukweli. Ukweli wa msalaba, ukweli that we have authority, ukweli that Christ died for us, that now we are new creation. Kuna mambo hatakuwa nazo, na huyo mtu ataishi na uoga. Atastuliwa na hii, anakuwa anastuka. Akiambiwa hii, anastuka. Akiambiwa tutakunyang'anya shamba, tutakunyang'anya plot, tutakunyang'anya hii, sijui nani amegojeka, ni mambo yote, ripoti zote ambazo zitakuja, sauti zote ambazo zitakuja zitamshtua. Kwa nini? Kwa sababu hajui ukweli, ukweli wa Biblia. Angejua ukweli wa Biblia, angesimama na neno aseme, I cancel all that in the name of Jesus, or I have authority, or I'm a chosen generation. And kusimama na neno la Mungu ambao, because we stand by the word of God. Angekuwa na kitu, lakini kama hakuli hilo word, atakuwa mtu ambaye ni wasiwasi. No personal relationship with God. No personal relationship with God. He has no fellowship. Ineffective in ministry and serving. Yeah? So wale ambao tuko watendakazi, if sisi si watu wa neno na watu wa kusoma Biblia na watu wa fellowship, itajidhihirisha tu. We will be ineffective. Ineffective kuonyesha hatutakuwa vile inafaa. The work of God should be done diligently, lakini utaona makosa, utaona some rooms, makosa, makosa. Kwa nini? Kwa sababu watu hawasomi neno la Mungu. I've said, especially kwa wale ni vijana, it is scandalous, ama ni kitu moja hata ni mbaya sana if you have a smartphone. Ndio vijana wengi tuko na, hata watu wote tuko na smartphone, most of us, I believe we have smartphones. Lakini na uko na bundles, unaenda TikTok, unaenda WhatsApp, unaenda hizo vitu zote, lakini unasumbuliwa na mambo ambayo unaweza ipata kwa Biblia. Yeah? Every situation in your life, hali ambayo unapitia katika maisha yako, na sisi wote tunapitia hali tofauti, iko na mahali imeandikwa kwa Biblia vile unafaa kuihandle. Yeah? Hata tuseme basi hata mchungaji hayuko karibu na wewe, si basi uingie kwa Google useme give me the scriptures of discouragement, maybe ina feel discouraged. Yeah? Ugoogle tu useme scriptures of discouragement, uweke enter, uone italeta nini. So kama unapitia hali ngumu, utasoma hilo neno. Yeah? Kama unapitia vita, unaweza sema scriptures of warfare. You use the internet that you have been given in the right way. Na data tuzitumie tu vizuri. Yeah? Kwa sababu TikTok itakusaidia nini sasa? Yeah? Because mambo ambayo una deal nayo ni mambo ambayo ni ya roho. So you need to go useme ninapitia nini saa hii? Ni kushukuru Mungu. Unaweza enda useme what are the scriptures of thanksgiving? All the time kuna situation unapitia, kuna maandiko na yameandikwa. Hata ukienda huku you just type, una type tu hapo. Yeah? And you'll be in a position to know how to handle a situation. Na hiyo inaonyesha kugrow. Hiyo inaonyesha ya kwamba unaweza wekwa uchafu, uende utoe nguo na ubadilishe uweke nguo safi.
Yeah? Unaweza tengeneza nywele yako ukuwe msafi, unaweza oga. Si unakuwa na uchafu unangojea siku ya leo. Wewe ni mtu ambaye anaweza fanya nini? Responsible. Yeah? Na tunasema hivyo kwa sababu tumesema wale ambao hatutakuwa responsible, Mungu hatatuaminia urithi. Na hii ni mwaka ya urithi. Lakini Mungu anaweza kataa urithi kwa sababu wewe labda upimiwe kidogo kidogo, ucheleweshe. That's why tunasema hayo mambo. So I've stated, see, if you don't have access to internet and everything, then speak to your leaders. Speak to the elders. Waambie mimi nataka kujua, napitia hii, nataka kujua hii inaweza ihandle aje. Nisaidie, ni mambo gani nafaa kuzingatia, kwa sababu ni watu ambao Mungu ameweka hapo na wameweza kuwa mahali. Speak to your pastors. Those people who are ambao wamewekwa na Mungu, tunaweza wauliza. Hatufai kupitia hali tushindwe nayo ili hali kuna solution. Hapana, tunafaa kuwa watu ambao ni wa solution. We even have books, and we thank God we even have somebody who have written about foundations. Yeah? So you can read a book. Na Biblia imesema watu wasome vitabu. By the way, we will see. We should, there are books that speak about things. Kama una struggle na maombezi, kama una struggle na anything, we even have a library here. Reverend, we have a library. Ukitaka kujua mambo ya ministry, iko. Ukitaka kujua mambo ya prayer, yani una struggle, unashindwa, kuna mtu ameelezea mwanadamu ambaye amepitia challenge ya kushindwa maombezi, akaandika. Yeah? If you cannot read the Bible, then listen. Kwa sababu kuna mtu anasema mimi ile kazi ninafanya, sinaweza kosa nafasi. Then listen. You can listen. You can be in a place, hata place yako ya kazi, as you do your work, you can be listening the Bible. You can listen the sermon. Yeah? Unaweza kuwa unasikiza, unaweza sikiza neno la Mungu kutoka kwa watumishi wa Mungu, kwa sababu we have people who are watu ambao hata unaweza sikiza ya hapa ama watu ambao Mungu ameweka wanaongoa injili ya kweli. You can listen, you can listen. You can read, you can study the Bible, you can listen, right? And I have stated there are books that states about our life situation. Hatufai kuwa tuna struggle, tunafaa kuwa tunajua kuna knowledge. Tupatie the book of Psalms 119. Psalms 119, 95. Psalms 119 verse 5. Psalms 119, tupatie Psalms 119. The Bible says, the wicked lie to destroy in wait. The wicked lie in wait to destroy me, but I will consider your testimonies. The wicked, na tushike hii andiko. The wicked lie, wanadanganya. Wale watu ambao hawakutakii mazuri, watu ambao ni waovu, wanadanganya ili wewe ukue umalizwe. Wanadanganya. False teachers ama walimu wa uongo wanadanganya ili wewe ukue destroyed. Wanadanganya kupitia nini? Wanadanganya kupitia mitandao. Wanadanganya kupitia yale mafunzo ambao wanafunza. They will lie so that wewe ukue destroyed. But the psalmist says, but I will consider your testimonies. Yeah? I will read the Bible. I will consider the law. Yeah? So ili nisiweze kumalizwa na adui. Maana adui anataka kunidanganya, anaweka mafunzo ili aweze kunimaliza. Lakini ili nisiweze kumalizwa, mimi nitasoma Biblia. That's what the psalmist is saying. Nitasoma maandiko ya Mungu ili niweze kuelewa njia za Bwana. Sijui kama umepata Hebrews 10 ambayo inasema, do not neglect the gathering together. Do not neglect fellowship. That's what the Bible says in Hebrews 10 verse 24 to 25. Sababu ya wakati ninakimbia. I just want to state it because this point is very important. I want to state it. When you read the Bible, ask the Holy Spirit To help you to understand. Akuambie hii andiko inanisaidia nini katika maisha yangu. I don't know ni watu wangapi tumebother kuangalia, because this is the year of God inheritance. Ni watu wangapi wamejaribu kuangalia maandiko mengine apart from yale ambayo tumepewa, kwa sababu the year of God inheritance. Sijui ni watu wangapi tumejaribu kuangalia ni maandiko magani yengineo ambayo yanaongea kuhusu inheritance, ili usimiss point, usikuwe una miss dimension ya inheritance kwa njia fulani, ukuwe uko secure. Sijui ni watu wangapi tumejaribu kuangalia Mungu anaongelelea nini kuhusu inheritance, ili nisiweze kupoteza, nisiweze ku lack to inherit. Yeah? So I'm just and I just quote, wewe nyinyi mtaenda kuomba Romans 8:16, Matthew 5 verse 5, Revelation 5:10. They speak about inheritance. Kwa sababu tunafaa kwenda na hii, na the spirit that ambayo inatuongoza hii mwaka, the spirit of inheritance. Hiyo ndio inafaa kuwa inatuongoza. So wakati wote unafaa kuwa unajiuliza, what is the Bible? Bible, hii Biblia inasema nini kuhusu inheritance? So enda usome hizo Romans 8:16, Matthew 5:5 na zingine, Revelation 5:10, Matthew 6:33 that says, seek ye the kingdom of God, yeah, and all the other things will come. The inheritance will come when you seek the word of God. So niliandika hii ili at least mtu akuwe na kakitu anaweza. Ni state some psalms. I've stated some psalms that you can go and read in a certain area of life situation. I've stated when you feel that you are in battles, ama una vita, unasikia katika hali ya vita, ama umejikuta katika vita, you can read Psalms 91. It talks about war and how I will stand and how the enemy is trying, but I will. It talks about warfare. Psalms 91. When you feel like you want to thank God, Mungu amekutendea kitu kizuri, haufai kunyamaza, unafaa pia kusoma Biblia uone ni wapi nafaa kuambia Mungu aje. How do I thank God? You can read Psalms 145. Psalms 13. If you want to petition, if you want to petition God, uambie Mungu, mahali ninataka uingilie kati, naomba hapa uingilie kati, nitafanya nini? You can petition God. You can read the Psalms, like there are other many books, but na propose you can, I suggest that you read Psalms 13. Psalms 23, it is a thanksgiving. It is thanksgiving psalm. It says that the God will lead me in still waters. He will prepare me a table before my enemies. It is a thanksgiving psalm. The Lord is my, I shall not fear. Why? Because he has anointed my head. Yeah? He lead me through the still waters. He prepared a table. Good things. Ni kushukuru Mungu. Anashukuru Mungu kwa sababu ya yale mambo amefanya. He have anointed me. Yeah? Ananiongoza. Though I walk through the valley of shadow of death. Kuna mambo mengi ambayo yako katika Psalm 23. You can thank God through that. Psalms 119, it is a wisdom psalm. Unataka ushauri, read Psalms 119. And we all need wisdom. When you want to seek God mercy, you feel like you have offended God. You feel like unasikia huko kwa uwepo wa Bwana. Unahitaji tu Mungu akurehemu, akusamehe. Read Psalm 6. So I just mention a few to that you ujue ya kwamba wakati hali zote za maisha yako, there are things that you can read in the Bible. Usikuwe mtu ambaye anasoma Bible unafungua hivi unasema acha nisome hapa hapa ambao pamejitokeza. No. Unafaa kujua ni wapi unafaa kusoma Biblia wakati unapitia shida fulani. And that's what I've just stated. Unafaa kujua ni wapi. So I'm just remaining with 2 points. I don't want to finish them very fast. Second last point. Being able to handle criticism and being willing to admit that you are wrong. Yesu mwenyewe ambaye hakutenda dhambi aliweza kuwa criticized. Watu wanatoa makosa tu, kutoa makosa, kutoa makosa. Hakuna dhambi alifanya, Biblia inasema hivyo. Lakini watu walikuwa wanatoa makosa.
Wanasema hivi, mbona ako na hawa, mbona anashikiana, mbona ana heal, mbona anaponya. Watu walikuwa wanatoa makosa. So sisi wote tunaweza tolewa makosa. So tunaonyesha tumekuwa kiroho wakati we are able to handle criticism. Watu wanatukosoa and we are willing to admit when we are wrong. Na wakati mwingine watu watakukosoa na si hiyo jambo yenye wanakosoa hata si ya ukweli. They just want to criticize. Wanataka tu kukosoa tu just for the sake of kukosoa. But this is what I have stated. Ukipatiwa samaki, kula the meat flesh, wacha bones. Leave the bones behind, right? So if people criticize you, wewe chukua tu nyama, lakini mifupa achana nao, just ignore it. Ignore it. When criticism comes, we need to prayerfully and carefully consider if it is of God or not. If it is from God, repent where necessary. But if it is not of God, just let it go. Ignore. Kwa sababu watu watakukosoa, watu watasema mambo mengi. Ukifanya hii wanasema hii, ukisema hii wanasema hii. They will always, watu pia believe, na si watu wengine, pia sisi tu believers tutakuwa tunakosoa, hii imefanywa, mbona inaenda hivi, mbona inaenda hivi. So wakati mtu atakucriticize, chukua yale mambo ambayo ni muhimu, uombe. Na the Bible says, I have stated, prayerfully, uombe, uambie Mungu ni mambo magani hawa watu wanasema ambao nafaa kurekebisha, na ni magani ambao si ya ukweli. Hao ambao si ya ukweli unaiondoa. Often watu huwa wana criticize kwa sababu kuna kaukweli mahali most of the time. So wanashikilia kwa hiyo kaukweli kidogo, wanaongezea mambo mengi ambao ni ya uongo. Those are what happened. So it is good to listen to people and unatoa yale ambao si mazuri, unachukua yale ambao ni mzuri, kwa sababu Mungu pia anaweza kuwa anatumia watu kuweza kutusaidia. I'm trying to rush. Proverbs 10:17, sijui kama wameweza kuipata. The Bible says, whoever had discipline shows the way of life, but whoever ignore correction lead others astray. Ukikataa kukorektiwa, yeah? Ukikataa watu wa kucollect, vijana tukikataa kuwa collected na wazazi, kile tutafanya tutaishia kuangamia. That's what the Bible says. Yeah? Na tumesema mtu anaweza kuwa na kucollect, kuna kaukweli na ingine ni uongo. Yeah? But you should always listen. Be ready to be corrected. Be ready to be corrected so that you may not end up astray. Usiende vibaya, ukue katika njia ya Mungu. So it's always right to listen. As I finish, number 4 inasema, not being driven by every wind of doctrine. Na hiyo tulisema wakati tulikuwa tunatoa point. Ephesians 4 verse 14. I will paraphrase because naona bado hatujawekewa. Ephesians 4:14. Then you will no longer be infants, tossed back and forth by the waves and blown here and there by every wind of teaching and by the cunning and craftiness of men in their deceitful scheming. Usikuwe mtu ambaye anaweza vurutwa na mambo yoyote. Unafaa kuwa unajua Biblia. Unafaa kuwa unajua mambo ambayo unafaa kusukumwa kuyajua. You just need to know them and usijipate katika hali ya kudanganywa. Usivutwe na wingu ambao ni ya uongo. Jua ukweli wa Bwana. That's what it means. Usikuwe mtu ambaye anaweza bebwa na wingu lolote. Kuwa ambaye anaweza ongozwa na Mungu. Elewa mambo ambayo tu ni basic ya Ukristo, maombezi. Yeah? Elewa mambo ya fasting. Elewa mambo ya Bible study. Worship, mambo ya Holy Spirit. Hiyo ni mambo ambayo tunafaa kuwa tunajua. Si mtu anakuja hata anakuja tu na kudanganya unaenda, hapana. Unafaa kumwambia hapana, Biblia inasema hivi na hivi kuhusu Roho Mtakatifu. Biblia inasema hivi kuhusu maombezi. Yeah? Biblia inasema hivi kuhusu Jesus or about the cross. Unafaa kuwa unaelewa such that hauwezi bebwa na kitu chochote, kwa sababu kuna walimu wa uongo ambao watakuvuta katika njia ambayo haifai. You should be a person who can discern. Unaweza jua huyu mtu ananidanganya, and you discern because you have the Holy Spirit. You can be in a position to know hii deal ninaambiwa, hii kazi naambiwa, hii si mzuri. Hii kazi hii, you can be in a position to know. Usivutwe katika njia ambayo ni mbaya. So as I finish now, the last point, Cultivate emotional balance. Cultivate emotional balance. We are emotional beings. Sisi ni emotional beings. Na we act, huwa tunafanya mambo kwa sababu ya nina feel, ninasikiza, ukinifinya nitasikia uchungu, ukiweka sauti nitasikia unaongea. So we are emotional beings, so we cannot put away that. But we need to cultivate emotional balance. What the Bible says, Psalms 139 and verses 23. What does it say? Psalms 139:23. Search me, God. Search me, O God. I know my heart. Test me and know my anxious thought. So tunaona psalmist akiambia Mungu kuna mambo yanaweza kuwa ndani yangu ambao hayafai. Naomba uweze kuyaona na uweze kuyaona nayo. Naweza kuwa ndani yangu niko na pain, naweza kuwa ndani yangu niko na forgiveness, naweza kuwa na tumambo mambo ndani yangu ambao huwa inatokea kwa emotions. Bitterness huwa inatokea kwa emotion. Na tumesema haya mambo yanaweza kuzuia kufanya kazi ya Mungu. Yeah? When you are in pain, when you feel that you are not forgiven people, when you feel like hatred, when you feel like you hate certain people, a lot of things that matters. When you feel discouraged, when you feel disappointed, unaweza shindwa kuserve Mungu. So the psalmist is saying, God, search me so that I may be right. A hot-tempered man stirs up dissension, but a patient man calms a quarrel. So that's what the scripture says. As I finish, tupatie the book of Numbers 20, tumalize nayo. 27, tupatie Numbers chapter 20, kuanzia hapo 7. Numbers. Haya, the Lord said to me, endelea. The Lord said to Moses, sorry, take the staff and you and your brother Aaron gather the assembly together, speak to the rock before their eyes, and it will pour out its water. You will bring water out of the rock for the community, so their livestock can drink. Endelea. So Moses took the staff from the Lord's presence just as he was commanded. Sasa tupeleke 9 verse 11. 20, 20, 29. 29. So Moses took the staff from the Lord's presence just as he was commanded. Include one male goat as a sin offering in addition to the sin offering to atonement and the regular burnt offering with the grain offering and the drink offering. Umeruka nani? Nataka kuona 10. Okay, haya, tupatie Deuteronomy 3:23. I wanted us to see that God told Moses to do something. Tupatie Deuteronomy 3:23. At that time, I pleaded with the Lord. This is Moses. Afterwards, after he spoke to the Lord. I pleaded to the Lord, and there, Sovereign Lord, you have begun to show your servant your greatness and your strong hand. For what God is there in heaven or earth who can do the deeds, mighty works you do? Let me go over and see the good land beyond the Jordan, that's fine hill country in Lebanon. Alafu? But because of you, the Lord was angry with me and would not listen to me. That is enough, the Lord said. Do not speak to me anymore about this matter. Go up to the top of Pisgah and look west and north and south and east. Look at the land with your own eyes, since you are not going to cross the Jordan. Sisi wote tunajua ya kwamba Musa aliambiwa na Bwana aweze to speak to the rock, or to strike, actually to strike the rock. Na wakati aliambiwa hivyo, Mungu anakuja kumkumbusha ya kwamba kuna mahali aliweza kufanya makosa. Kwa sababu hebu tupatie 51, 32, 51, Deuteronomy 32, 51. This is because both of you broke faith with me in the presence of the Israelites at the waters of Meribah Kadesh in the desert of Zin, and because you did not uphold my holiness among the Israelites. 52 inasema aje? Therefore you will not see the land, only from a distance.
You will not enter the land I am giving to the people of Israel. I want to finish with that. Ya kwamba Musa alitii vile aliambiwa na Bwana. Hayo maandiko hata ukienda uangalie. Lakini vile alifanya, alifanya kwa hasira. So God is concerned vile wewe you carry yourself. The way you carry yourself, God is very concerned. Kama uta misrepresent God. God said, strike the rock. Yes, ali strike, but ali strike with anger. In fact, aliwaita rebels. You rebels. Aliwaita rebels. He struck, but lakini so watu ambao walikuwa wanaangalia Musa kama kiongozi akiwa na hasira, wakaweza kuona kama Mungu ameweza kuwapatia hiyo maji kwa hasira, misrepresenting God. So and that made God kuambia Moses, kuna mahali ambapo mliweza kuniaibisha, mliweza kunichomea picha.
Hallelujah.
Yeah?
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
So tusiweze kuwa watu ambao wanaweza kutoa picha mbaya ya Mungu kwa sababu ya mawazo, kwa sababu ya hali ambayo tunapitia ama emotions zetu, tuweze kusema mambo ambayo hayafai ambayo nataka tuweze kuyafanya.
Praise you, praise you, Jesus.
So it is important to represent God in the right way, because we are also God's ambassadors. We should represent God. God is serious about how we represent him and what we say, how we say it, whether tuko na hasira ama tuko aje. Mungu anasema ya kwamba tunaweza kosa kuingia katika nchi ya ahadi kwa sababu ya kukosa kurepresent God in the right way.
Thank you, Jesus.
May God bless you.